Kwa majina naitwa Happy Jackson Dickson, ni mfanyabiashara wa eneo hili hapa la CCM. Sisi hapa tulifuata taratibu zote za kuwepo eneo hili hapa. Tuliandika barua, cha kwanza ili uweze kutimiza vigezo na masharti vya kufanyia biashara eneo hili, lazima uandike barua ambayo itapokelewa huku ndani. Kwa hiyo tuliandika barua ambazo zimeambatanishwa na picha. Tukaambiwa tutafute vitambulisho vya wajasiriamali, kila mmoja akawepo na kitambulisho, ndipo tukaruhusiwa kufanya nini biashara eneo hili. Lakini sasa cha kushangaza, jana saa 4 usiku sisi wengine tulikuwa tumefunga tumeondoka, baadhi ya wenzetu wengine walikuwepo hapa ili eneo bado hawajatoa mizigo yao. Tukashangaa watu ambao inasadikika ni mgambo wa manispaa wamekuja na kuvunja meza zetu zote na kuharibu vitu vilivyomo mle ndani, kwa sababu watu wengine huwa tunaacha vitu kusubiria kuja kutolewa na matoroli, lakini wakaharibu kila kitu. Kwa hiyo tumeamka asubuhi tunakuta, lakini tumshukuru mkuu wa wilaya na watu walioko humu ndani CCM na wenyewe walikuwa na taarifa, wakaja wakatusaidia, wakawakamata wale wakawapeleka ndani, na asubuhi mkuu wa wilaya amekuja na mwenyekiti wa vijana CCM mkoa wa Dodoma hapa wamekuja, wametuambia tutulie, tusubirie, watakuja tutekelezea. Ndio hivyo, ndio tupo hapa. Lakini kama mnavyotuona ndio hivi, hatuna A wala B, hatuna hata shilingi 100 mfukoni, na ndio tulikuwa tufanye kazi.
Situation ndio hii ambayo mmeiona. Kimsingi mimi kwenye wilaya yangu nilishasema mfanyabiashara yeyote asibuguziwe, na sio tu mfanyabiashara, mwananchi yoyote. Nilishatoa maelekezo, kamati ya ulinzi na usalama tulishakaa na tukapanga kwamba kama kuna bomoa bomoa yoyote, kama kuna uhamishaji wa wananchi, kama kuna mpango wowote ambao utawagusa wananchi maslahi yao, lazima kamati ya ulinzi na usalama ijulishwe, na kwa kunijulisha mimi manake umejulisha pia kamati ya ulinzi na usalama. Kwa hiyo hili lilotokea jana usiku mida ya saa 5 kwenda saa 6 ni jambo la ambalo mimi sikuwa na taarifa nalo kwa kweli, na nilifanya mawasiliano na mkuu wa mkoa, naye alisema hana taarifa nalo. Na hatua ya pili nilichokifanya ni kunyanyuka ule usiku kuja kuangalia hali ilivyo. Ni kweli nilikuta mabanda ya wafanyabiashara hawa wamebomolewa, lakini mimi na taarifa kwamba hawa walipewa kibali na makao makuu ya chama na majina yao yamo mle ndani na wamekuwa wakifanya biashara kwenye eneo hili, ingawa nilishawahi kushauri kwamba tuangalie na kuweza kumanage namna ya ufanyaji biashara, tuangalie kwenye sehemu za usalama, kwa mfano barabara inayoenda airport, maeneo ya benki, hayo tulishakataza na tunawaelimisha wananchi, sio kuwaondoa kwa nguvu. Lakini lilofanyika jana usiku ni kuvunja mali za wafanyabiashara hawa wadogo. Kuna mabanda yao yalivunjwa. Sasa ni jambo ambalo linahitaji tuendelee kufanya uchunguzi wa kina. Nimemwagiza OCD afanye hivyo, na nilivyoenda kujaribu kuangalia nani alifanya jambo hili, nilikuta kuna baadhi ya mgambo ambao walikuwa wanatumia gari ya jiji. Kwa hiyo niliwakamata na kuwapeleka pale polisi kwa ajili ya mahojiano, na walipomaliza mahojiano yao, basi nilitaka kujua nani hasa ambaye alitoa amri hii ya kuwavunjia wafanyabiashara hao. Mheshimiwa Rais muda wote amekuwa akisisitiza kwamba tuwajali wafanyabiashara, lakini pia vitambulisho vya wajasiriamali vilitolewa na mimi niliwagawia hawa wananchi kama wafanyabiashara wadogo. Kwa hiyo ndio maana tunasema sisi kama serikali tuko nao pamoja, pamoja na makosa haya madogo ambayo yamejitokeza, lakini tutaendelea kuhakikisha maslahi yao na stahiki zao na amani yao katika jiji la Dodoma muda wote tunavilinda. Sisi tuna wajibu huo kwa niaba ya Rais John Joseph Pombe.